Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa sita. Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa sita. Wale ambao tunazo Biblia, ninaomba tufuatane pamoja kusoma. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Some tena Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 13 hadi wa 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa hapo kwanza mmekuwa karibu samani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu alishughulikia dhambi, huzuni, mateso yote ya wanadamu kwa njia ya msalaba wa Kristo. Ndio somo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishughulikia dhambi, huzuni, mateso yote ya wanadamu kwa njia ya msalaba wa Kristo. Kifo cha Yesu Kristo kina historia ndefu, lakini kilikuwa ni ushindi mkubwa kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu alishughulikia nguvu ya dhambi ambayo ni kubwa katika ule msalaba. Na hapo anamaanisha pia, wakati anashughulikia dhambi, alishughulikia pia na matokeo ya dhambi kama vile magonjwa na mateso mengine ikiwemo mauti. Haleluya, haleluya. So wakati Yesu alipokuwa anauawa, wale maadui ambao walimpeleka pale msalabani walifikiri wanamuua mtu yule ambaye alikuwa anaharibu utaratibu wao, alikuwa anaharibu utaratibu wa ibada zao. Hawakujua kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu, mpango wa Mungu wa miaka mingi iliyopita, tangu misingi ya ulimwengu ilipowekwa. Tunaposoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, tunaona unabii ambao Mungu mwenyewe aliutoa wakati ule Adam na Hawa ameanguka dhambini. Anasema kuna wakati lazima atamrudisha mwanadamu katika himaya yake.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, hao ndio waliomfuata Yesu.
Kubwa. Hadi makaburi yakafunuka. Maana vifo vya wale watu vilikuwa vimesababishwa na nguvu ile ya dhambi. Makaburi yakafunguka na wale waliokuwemo wakatoka nje. Lakini bado kuna tetemeko lilitokea kwa sababu ya mtikisiko wa nguvu ile. Yesu akishughulikia dhambi za kwako, Yesu anashughulikia dhambi zako kwa nguvu kubwa. Watu huwa wanapuuza puuza, wanaona kitu rahisi rahisi tu. Wanafikiri tetemeko ilitokea tu. Haleluya. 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 Paka pazia lile la hekalu lililokuwa linazuia wakati ule kuhani anaingia pale likapasuka katikati. Ile pazia alikuwa pazia la kawaida kama yetu tunanunua pale kwa nani pale, yule anayetajwa huko redio na tangazo, yule anauza mapazia nani yule? Nani yule kerubi sijui nini kule. Sio, ilikuwa ni pazia liko gumu kama ukuta. Lakini ikapasuka katikati. Nguvu ya msalaba ikishughulikia nini? Dhambi za kwako na za kwangu. Halo. Halo. Sasa sio hiyo tu, Mungu akauonyesha upendo wake hapo hapo kwenye msalaba ule. Akaonyesha upendo wake kwa sababu hakuna mwanadamu aliyepeleka maombi ya kwamba tunahitaji utuondolee dhambi. Hakuna, isipokuwa Mungu kwa upendo wake mwenyewe. Maana yake kwa hiari yake, kwa vile alivyompenda mwanadamu mwenyewe akaudhihirisha ule upendo pale kwenye msalaba. Alipokuwa anamwachilia mwanawe, anaumizwa, anateseka, damu ikimwagika kila eneo. Damu nyingine ilimwagika kwenye mgongo wake alipopanda msalabani, ilikuwa inatoka kwa sababu ya ile mijeledi. Damu nyingine ilikuwa inatoka kichwani kwa sababu ya ile kofia ya miiba. Damu nyingine ilitoka kwenye miguu yake kwa sababu ya ile misumari. Damu nyingine inatoka kwenye mikono yake kwa sababu ya ile misumari. Lakini bado wanaume wakachomeka na mkuki kwenye ubavu wake, huko nako kukamwagika damu. Yote yale Yesu akayachukua akishughulikia dhambi ya kwako na ya kwangu. Lakini Mungu akampeleka Yesu msalabani ili ashughulikie huzuni hizi. Tunapoyatoa maisha yetu sisi kwake, kukubali kazi ambayo Yesu Kristo amefanya, huzuni zetu zinachukuliwa na yeye. Kwa hiyo sisi hatubaki nazo tena. Vizuizi vya utaifa, ukabila vilivunjwa na nguvu ya msalaba. Vizuizi vya utaifa, ukabila na udini, weka na hiyo, vilivunjwa kwa nguvu ya msalaba. Ndio pale kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 tuliosoma, tunaona vitu vikiondoka vikiondoka vikiondoka. Waefeso sura ya 2 mstari ule tuliosoma wakati nataka kuanza kuhubiri hapa, 13 mpaka 16 tulisoma hivi, wacha nirudie. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotenga. Kulikuwa na kiambaza kilichotutenga hata sisi kwa Taifa umeondolewa na Yesu, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake pale msalabani, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Msalaba jamani, umefanya kazi kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna tena mimi ni wa, najua hii dini ni ya kwetu tu, hii dini ni yetu. Wewe haupo. Unajua Roho Mtakatifu huyu ni wetu tu. Na nyinyi? Kwani na nyinyi? Na Roho? Haya yamefanya nini na Yesu? Yeah. Haleluya. Haleluya. Haleluya.